That's my point.
Tuko kadi.
Tuko kadi, man.
Tuko kadi.
Tuko kadi, man.
Anyway, watu walikuwaga wanauliza kuna tofauti ya lodging na hoteli.
Kuna lodging na hotel.
What's the difference?
A lodging unajua ni ile ya maneno mengine.
Lodging ni ya muda.
Ya muda tu. Vitu ya muda hiyo. Lakini
Slippers imekatwa ndio usitoroke nayo.
Sababu ni huko mahali wanaenda ni watu hatari.
Kasabuni ni kale kadogo. Kana kwa na harufu kubwa. Sabuni ndogo lakini harufu kubwa.
Lodging.
Hoteli sasa ni kama Comfy.
Kitu Vitu safi.
Vitu maridadi. Kitu iko na conference room.
Ai.
Kitu iko na lounge.
Ya.
Kitu iko na reception.
Kitu iko mpaka na teapot.
Kitu iko na teapot.
Teapot nakwambia.
Oh, sasa umeipata. Unajua ulinidanganya mimi kule ndio kettle ama hii ni teapot.
Nilikuwa na correct kwenye ulisema, ulikuwa umesema ile kettle. Ile kettle ya ng'ombe. So kettle, kettle,
Oh, kettle, It's true, it's true, it's true.
Teapot.
Teapot. Dining, wine and dine.
Wine and dine.
Hoteli. Hotel Comfy. Remember, tuko tena na zile vitu accommodation.
Senator suite, governor Suite, presidential.
Presidential.
Hatari.
Hey, VIP.
Moja. Comfy Inn.
Accommodation, conference and seminars.
Corporate events.
Corporate events and exhibition.
Exhibition.
Kwa lodging hakuna word kama corporate. Ni watu.
Hakuna corporate kwa lodging.
Ni watu.
Fine dining.
Fine dining and restaurant. Outside catering. Lodging already iko outside. So, lodging wanaomba wanatumiwa chakula kutoka kwa hoteli.
But Comfy guarantee is a nice place. Watu wengi wamelala hapa. I remember there was a time nilikuwa tuna host Lilian Rotich msanii. Alilala hapa. And then many other people.
Churchill Ndambuki.
Ndambuki amelala hapa.
Oga Obinna alikuwa hapa.
Oga Obinna.
Sometime back.
Forex.
Mtu wa Forex. Mtu wa Forex alikuwa kwa conference hall hapo akifanya mambo yake.
Akifanya mambo yake, yeah.
Ehe. Watu wengi nimesahau nani. Kwa nani? Hao wakimbiaji
Most of them. Most of them.
karibu wote.
It's a nice facility. Karibuni sana.
Magavana wa nje wakitoka huko sijui Meru wapi wapi, Hotel Comfy.
Hotel Comfy.
So karibu sana.